Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, na leo tupo na ugeni hapa wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini, Mheshimiwa Ayoub, na huu ni ugeni kwa kweli, ugeni adhimu, na hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa mtazamaji ya kukutana na watu mbalimbali, ima watendaji waliopewa dhamana na serikali kusimamia mambo mbalimbali, lakini wadau na wanaharakati na watu mbalimbali mashuhuri. Leo tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Asante, tunashukuru sana kwa kujumuika nasi hapa na tumekuwa wingi wa furaha na tunakushukuru sana.
Nashukuru sana nami vile vile kupata fursa hii inshallah.
Asante sana, karibu sana Al Fatah TV Online.
Asante, kwa mara ya kwanza nimefika, alhamdulillah.
Asante, tumefurahika sana na tunakupongeza, umekuwa ni mdau sana wa vyombo vya habari, unatupa mashirikiano mara kwa mara.
Nashukuru kweli kabisa, nashukuru sana.
Asante. Tungependa kuweza kujua Mheshimiwa, wakati umeingia, Mheshimiwa Rais ameshakuteua na kukupatia dhamana ya kuongoza mkoa wa Kaskazini Unguja. Ulipoingia pale uliona kitu gani hasa cha mwanzo cha muhimu ambacho mkoa wa Kaskazini unakihitaji ambacho ni muhimu kukifanyia kazi kwa haraka? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Al Fatah TV online, na niseme nashukuru kwa kupata mwaliko huu adhimu, na nimekuja kuungana nanyi ikiwa ni sehemu ya kutoa taarifa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari kuhusiana na maendeleo yanayoendelea kwenye maeneo wanayoishi.
Asante. Asante sana. Naam. Naam.
Na niseme tu kwa swali lako la msingi la kwanza, nilivyoingia tu Kaskazini niliona nini?
Naam. Naam.
Nina utamaduni wa kwamba ninapoteuliwa kwenye nafasi yoyote, hasa kama hii ambayo inagusa jamii moja kwa moja, basi huwa nina mambo mawili muhimu.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, kwa kadri niwezavyo natamani wananchi wa eneo ninaloliongoza wawe na umoja na mshikamano, kwa sababu huo ndio msingi wa maendeleo mengine yote.
Naam. Naam. Naam.
Na jambo la pili ni kwamba jamii ile ambayo naiongoza huwa natamani iwe na maendeleo, kwa maana ya mabadiliko. Kama ni hali ya maisha, watoke kutoka mahali walipo waendelee mahali pengine. Kama ni suala la uchumi, basi utoke mahali pamoja uende pengine. Kama ni huduma za jamii zilikuwa dhaifu au duni, ziimarike kutoka zilipo, zipige hatua mahali pengine. Kwa hiyo kimsingi huwa naangalia watu, kwa sababu maendeleo yoyote kitu cha kwanza kinachotakiwa kutazamwa ni watu. Kwa hiyo nilijaribu kuitazama jamii ya watu wa Kaskazini na nikatizama kumbukumbu ziliopo za vitabu hasa vinavyoelezea kuhusu hali ya maisha kwa wananchi wa Zanzibar ambayo tunaita Household Budget Survey. Nikabaini kwamba mkoa wa Kaskazini Unguja ni mkoa wa pili kwa hali duni kwa wananchi wake ukilinganisha na wa mwisho kabisa ni mkoa wa Kaskazini Pemba.
Naam.
Kwa hiyo kwa ukweli niliumia sana na nikajaribu kuona nini tunakifanya. Na hilo nililibaini kwa mambo mawili.
Naam.
Moja, nina utamaduni mahali popote nilipo natoa nafasi sana ya kuwasikiliza watu, yepi yanawakwaza, tatizo lao ni nini.
Naam.
Lakini baada ya kuona wimbi kubwa la watu wanaokuja wanalalamikia zaidi hali ya maisha kwa namna moja au nyingine, maana mwenyewe anaweza akawa halalamiki kwa hali ngumu, lakini akija sina pa kukaa, akija sina cha kukila, akija watoto wangu shuleni hawana uniform, akija hiyo ni dalili, ni ishara, wazungu wanasema ni indicator, kiashiria kinachoonyesha kwamba hapo kuna shida.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo nikajaribu kufanya utafiti mdogo. Nilipofanya utafiti mdogo, nikajaribu kuitizama sekta ya elimu, nikakuta kuna changamoto. Nikatizama pia Afya nikakuta kuna changamoto. Upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kuna changamoto. Hali za uchumi, yani ustawi wa jamii yenyewe, kuna changamoto. Kwa hiyo nikaona kwamba tuna changamoto nyingi kwenye mkoa wa Kaskazini Unguja, na alhamdulillah kwa upande wa umoja na mshikamano kwa kiasi kikubwa sana hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru zaidi Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna alivyotuongoza na kutuweka pamoja, na sasa tukawa tunakwenda tukiwa wamoja. Siasa, itikadi ya kisiasa iliwatenganisha sana wananchi wa Kaskazini, na wengine wakaipitishia kwenye dini pia. Ikawa dini nayo inatumika kugawa watu, wakati ukiangalia katika malengo ya msingi ya dini na ya siasa, basi hayako kwenye kuwagawa watu, bali yapo kwenye kuwaunganisha. Kwa hiyo hilo nashukuru kwa kiasi kikubwa limepiga hatua. Lakini kwa upande wa maendeleo ambayo sasa tutakuta uchumi na ustawi wa jamii ya wananchi wale, na katika hilo kwa kweli tulianza sisi kwa uwezo wetu mdogo kama mkoa, kama wilaya, kama shehia katika maeneo mbalimbali. 2021 tulianza na tulianza kuona namna gani tunapunguza changamoto za miundombinu ya barabara za ndani, namna gani tunapunguza changamoto za uhaba wa madarasa na uchakavu kwa upande wa sekta ya elimu, namna gani tunapunguza changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, kadhalika namna gani tunapunguza changamoto ya hali ya umaskini wa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo la miundombinu tulichokifanya kwa ngazi yetu ya mkoa, kwa kuanzia tulianza kujenga barabara za ndani na tulifika mpaka kiwango cha lami baadhi yao. Tulianza kujenga madarasa, tukaanza kutafuta wafadhili wa kuchimba visima maeneo mbalimbali, lakini pia kupeleka bomba kwa baadhi ya maeneo yasiyohitaji visima. Vile vile kwa upande wa sekta ya afya tukajaribu kuona namna ya kukarabati baadhi ya vituo vya afya, kufikisha huduma kwa maana ya upatikanaji wa dawa, kubuni mabonanza na kadhalika, ili mradi wananchi wale waanze kubadilika na kuweza kuona namna gani wanapata huduma hizo vizuri. Kwa hiyo na serikali nayo kupitia rais wetu naye amekuja akafanya kazi kubwa sana. Kwa upande wa miundombinu ya barabara ametupatia kilomita 46.2 kati ya kilomita 275.9 za nchi nzima. Kwa hiyo sisi kwenye barabara za ndani hizo tumepata barabara nyingi kidogo na kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano nikianza, kuna barabara ambayo itatoka Bumbwini Mahonda, itaunganisha pale kupitia Pangatupu. Kuna barabara ina kwa upande wa Kaskazini B, hiyo nimeitaja. Kuna barabara Kaskazini B ambayo inatoka eneo la Kipandoni kuelekea kwenye kijiji cha Kibumbwi. Nadhani wewe unakijua vizuri.
Naam, sahihi.
Wakati ule tulikuwa tuna shida kule ya maji, umeme, elimu, barabara, afya.
Naam, umeme na barabara. Naam.
Kwa hiyo yote hayo sasa hivi tayari, na hiyo kituo cha afya sasa hivi tuko kwenye harakati za ujenzi. Kwa hiyo nayo inapata hiyo barabara. Lakini vile vile kuna maeneo, kwa mfano kwa Kaskazini A Unguja, kuna barabara itakayotoka Fukuchani kuzungukia Kidagoni na kutokezea Kidoti. Kuna barabara ambayo inaunganisha karibu wilaya mbili, Chaani kuunganisha Donge. Kuna barabara hata huko Donge kwenyewe unaitwa Donge, ya Donge Chechele. Kwa hiyo zipo barabara zaidi ya 8 ambazo zina urefu huo. Kwa Kaskazini B wanapata karibu kilomita 24.2 na Kaskazini A wanapata kilomita 22. Kwa hiyo jumla karibu kilomita 46.2. Hizo zinaendelea sasa. Lakini pia wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano wamekamilisha utambuzi kwa ajili ya ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 70, barabara kubwa takriban, ikiwemo ya Donge Mahonda karibu kilomita 13, Mkwajuni Matemwe karibu kilomita 7, Mkwajuni kwa maana ya Kiashange mpaka Mbuyutende, Mbuyutende Nungwi, Vile vile kuna barabara kwa upande wa Kaskazini B kwa mfano, vile vile nao wana barabara kubwa ambayo inatoka Kinyasini kuelekea Kiwengwa, Mshelishelini Kaskazini A inaelekea Pwani Mchangani. Barabara hizo zote zitajengwa, dhamira ikiwa ni kuona kwamba wananchi wanaunganishwa mawasiliano, mkulima afikishe mazao yake vizuri sokoni, mvuvi aweze kufikisha samaki wake vizuri sokoni, utalii aweze vile vile kufikisha wageni wake vizuri mahali kwa utalii na kadhalika. Lakini nje ya hizo 146 kwa barabara za ndani tuna kilomita karibu 17 Nungwi tu. Nungwi kwa maana ya uwanja wa ndege ule wa Nungwi, kutoka barabara kuu kwenda uwanja wa ndege karibu kilomita 2, kutoka barabara kuu kwenda nyumba za maafa ambako nadhani pia mlikuja wakati wa uzinduzi.
Naam.
Lakini pia kuna barabara za ndani kule kule Nungwi, ukiingia wenyewe wanaita Hamburu, unazunguka mpaka inakuja kutokezea Kendwa Rocks kule chini.
Naam.
Hizo zote, ana nyingine inatoka Nungwi kuelekea Ras Nungwi na Zalu hadi kuelekea ndani zaidi kwenye mahoteli. Zote hizo kwa ujumla ni barabara ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Sasa ukijumlisha kwa haraka haraka, nikijumlisha na barabara ya Tumbatu karibu kilomita 9. Naam, Tumbatu nako.
Naam.
Kwa hiyo ukijumlisha, naam, ni kisiwa nako kuna barabara inayounganisha Jongoe na Kichangani.
Tumbatu ni kisiwa, mheshimiwa. Naam.
Ni kisiwa kirefu. Ukichukua urefu wa kisiwa karibu kilomita 12.
Naam.
Barabara ile itakuwa karibu na kilomita 9 kwa sababu maeneo mengine ni majumba.
Naam.
Kwa hiyo ni eneo ambalo nalo itajengwa barabara kwa mujibu wa mazingira yake. Kwa hiyo hilo nalo ni moja ya jambo ambalo wananchi lilikuwa likiwapa tabu, na kwa sasa serikali ukiangalia hapo imeshatenga kwa mkoa wetu pekee barabara za lami zaidi ya kilomita 140. Ni nyingi sana, haikuwahi kutokea.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni sekta moja ya barabara.
Naam.
Tukija kwenye sekta, hata hivyo nimesahau barabara kuitaja ya Ring Road hii mpya itakayojengwa Mangapwani kwenye bandari.
Naam. Naam.
Kule hivi sasa kunaendelea na ujenzi. Barabara ile ina mzunguko wa kilomita 24 na ndiyo barabara kubwa yao kwa ukanda huu wa Afrika na Mashariki itakayokuwa kwa upana, si kwa urefu, kwa sababu itakuwa na upana wa mita 60.
Naam. Naam. Oh.
Hakuna barabara hiyo katika ukanda wetu huu yenye upana wa mita 60.
Naam. Na nini hikma yake?
Hekima ya hilo ni jambo la pili sasa, bandari.
Okay.
Ni kwamba mkoa wetu kwa sasa una bandari rasmi ya Mkokotoni, lakini maamuzi ya serikali ya hekima na busara vile vile yameamua kwamba bandari kuu ya Zanzibar itakuja mkoa wa Kaskazini, nayo itakuwa Mangapwani, ambayo itakuwa ni bandari moja kwa tano.
Naam. Naam. Naam.
Ndani yake kutakuwa na chelezo cha kutengenezea meli, ndani yake kuna bandari ya makontena, ndani yake kuna bandari ya mizigo ile ambayo haipo kwenye makontena, ndani yake kuna bandari ya mafuta na gesi, ndani yake kuna bandari ya mafuta na gesi iko katika aina mbili.
Naam. Naam.
Kuna yaliyokwisha kuchakatwa kwa maana ile product yenyewe ya mafuta, na kuna crude oil. Tutakapofika huko, Mungu akituwezesha kuchimba mafuta na gesi, tutakuwa na mahali pa kupokelea mafuta ghafi, crude oil.
Naam.
Kwa hiyo na nyingine ni ya samaki. Kwa hiyo ni bandari kubwa sana itakayokuwa kwa ukanda huu, nayo pia itakuwa ya kipekee na ni lango kuu la uchumi wa Zanzibar. Kwa sasa mkoa wa Mjini Magharibi unaongoza kwa uchumi, na msingi wa kuongoza kwake ni mambo mawili, ni bandari na uwanja wa ndege.
Naam. Naam. Naam.
Huo ndo msingi. Maduka haya tunakuja hata tunaotoka shamba kuja kuongezea uchumi huo, lakini Mungu akipenda hayo yakikamilika, basi uchumi wa nchi hii utaongozwa na mkoa wa Kaskazini Unguja.
Naam. Naam. Kabla tujama kwenye barabara, miradi hii itatekelezwa labda ndani ya muda gani?
Miradi hii sio itatekelezwa, imeshaanza kutekelezwa.
Mashallah.
Imeanza kutekelezwa. Ukienda Kibumbwi sasa hivi nadhani unateleza.
Mashallah.
Hivi sasa hivi wako pia eneo la Fukuchani kuzunguka Kidagoni kutokezea Kidoti. Lakini pia wakati huo huo wako maeneo mengi wametawanyika. Nungwi wameanza kidogo, huko Mangapwani wanaendelea. Kwa hiyo wanajigawa kwa kadri ya hali. Matemwe sasa hivi kule nako kuelekea Matemwe ndani kule Mfurumatonga, wapo wanaendelea na ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ni miradi ambayo imeshasainiwa na imeanza utekelezaji, isipokuwa ule wa kilomita 70 wanakamilisha taratibu wa saini ili shughuli za ujenzi nazo zianze mara moja. Kwa hiyo matarajio yetu miaka miwili mitatu ijayo, kaskazini kutakuwa na hali nzuri zaidi.
Mabadiliko makubwa. Naam. Naam. Mheshimiwa, tumekuona ukifanya ubunifu katika mambo mbalimbali hasa ya kugusa jamii. Mkoa wako pia unaongoza pia katika sekta ya utalii. Hili nalo likoje?
Ni kweli kwanza kwamba mkoa wa Kaskazini Unguja unaongoza katika utalii kwa sababu unachukua 60% ya malazi ya watalii wanaokuja Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba.
Naam. Naam.
60% wanakuja mkoa wa Kaskazini Unguja. Na hili linatokana na nini? Kwa maoni yangu, kwanza utalii ulianza mwanzo kule kuliko maeneo mengine, lakini pili ni eneo ambalo lina upekee, na upekee wake hasa uko kwenye ukanda wa Kendwa na Nungwi. Kwa nini? Kwa sababu mikoa mingine bahari zao nyingi ziko upande wa mashariki ya mkoa.
Naam.
Ukiutizama upande wa mashariki ya kisiwa chetu ni upande ambao umekuwa na mawimbi makali ya bahari.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana unakuta una kama mwamba. Kwa hiyo maji yale kupwa na kujaa yanachukua masafa marefu kweli, maana yake na muda mwingi.
Naam.
Na moja ya kivutio cha wageni wetu ni ufukwe na maji.
Naam.
Sasa kwa kaskazini, ukanda wa Kendwa na Nungwi, maji takriban muda wote hayatoki hapo.
Naam.
Kwa hiyo wageni wanaogelea na kukaa ufukweni muda wote. Sasa hilo limepelekea kidogo sisi tumekwenda kwa kasi zaidi kwenye utalii na tumebeba asilimia kubwa kidogo kwenye eneo hilo. Na ni moja ya eneo ambalo lilinifanya niende ndani zaidi, kwa sababu nilijiuliza maswali, kwa nini mkoa wetu hasa wilaya ya Kaskazini A wananchi wake ni masikini zaidi, lakini wakati huo huo masikini hao wamezungukwa na hoteli kubwa za utalii za kisasa. Maana yake nini? Ukiingia chumba cha hoteli ya nyota 5 na ukitoka nje ya hiyo hoteli ukiingia kwenye chumba cha mwananchi hapo, ni dunia mbili tofauti, na hao watu wako mahali pamoja.
Naam. Tofauti. Naam.
Kwa hiyo katika hilo tukasema tuna kila sababu ya kutafuta jambo la kufanya.
Naam.
Tunaondoaje hili pengo? Tunajengaje daraja hapa? Kwa hiyo hii sasa ya ubunifu ndio tukaja hapo.
Naam.
Kwa wakati huo tukasema kwamba tuna kila sababu ya kuwaunganisha wavuvi kwa sababu ndiyo shughuli kuu ya kiuchumi, na mameneja wa mahoteli. Tunawaunganishaje?
Naam.
Ndio tukatafuta chachu hiyo, tukaita sasa kuna tamasha la vyakula vya baharini.
Inshallah.
Kupitia tamasha hilo sasa ndio tukatengeneza vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo hivyo ndio vinaleta hayo manufaa kwa wananchi kupitia utalii. Kwa hiyo utalii niseme hatukuzembea, lakini tulipata changamoto kidogo, kwa sababu wakati unakuja utalii miaka ya 90 ndio kasi iliposhika ya kuja utalii. Wananchi wenzetu kule kaskazini na maeneo mengine, sio kaskazini peke yake, walionekana kuuogopa, na waliuogopa kwa mambo mawili makubwa.
Naam. Naam.
Waliuogopa kwa sababu ya hofu ya mavazi, na waliuogopa kwa sababu ya hofu ya mvinyo, kwamba watashiriki kwenye kuuza mvinyo.
Naam.
Lakini kumbe kwenye utalii kuna vitu vingi ukiacha hayo mambo mawili.
Naam.
Kwanza, mavazi, hakuna masharti ya kutokuvaa kwa staha. Lakini pili, mvinyo, sio kila aliyepo kwenye hoteli anauza mvinyo.
Naam.
Wako wanashughulika na bustani, huuzi mvinyo.
Wako wanaoshughulika kwenye chakula, sio mvinyo.
Naam.
Wako wanaoshughulika na ufundi, sio mvinyo. Wako wanaoshughulika na kutembeza wageni, sio mvinyo. Wako wanaoshughulika na vigari tu vile vya kuendesha wageni kutoka pointi moja kwenda nyingine, sio mvinyo.
Naam.
Hizo zote ni ajira. Wako wanaoshughulika maofisini. Kwa hiyo kumbe tulipaswa tukimbilie utalii, ili mradi tusisitize kwamba mila, silka, desturi zetu ziendelee kuheshimiwa.
Mm.
Na bahati nzuri ukienda hata kule kwenye mkoa utakuta kwamba unapotoka kwenye mahoteli kutaka kuingia mitaani kuna mpaka mabango, hakuruhusiwi mgeni kutoka akiwa na nguo zile za hotelini,
Au za beach.
kwa maana za bichi, anatakiwa atoke akiwa na nguo za staha.
Naam.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwa kweli ni wahimize wananchi wenzangu kwamba tuone namna gani tunatumia fursa za utalii ziliyopo kwa lengo la kujipatia kipato cha halali. Na utalii upo hata Maka, Saudi Arabia kuna utalii, na ndio makao makuu ya Uislamu kwa mnasaba wa Al-Kaaba.
Mm. Sahihi. Naam. Naam.
Sasa hili si jambo jipya, si geni, na ni jambo ambalo kwa kweli tukilitumia vizuri lina uwezo mkubwa wa kusaidia kupunguza ukali wa maisha yetu na familia zetu.
Naam.
Kwa hiyo ni kweli kwamba tuna utalii na kwa sasa tuna mahoteli zaidi ya 150 na kwa Zanzibar nzima tuna mahoteli karibu 600 kwa ujumla wake. Lakini utofauti tulionao kaskazini ni kwamba mfano hoteli za nyota 5, nchi nzima tuna hoteli karibu 36 za nyota 5, lakini mkoa wa kaskazini una hoteli 17 za nyota 5 kati ya 36 za nchi nzima.
Naam. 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 Naam.
Lakini utofauti wa pili kwamba mkoa kama Kusini, niliwahi kukaa kidogo, una hoteli kwa namba nyingi, lakini vyumba vichache.
Naam.
Kwa sababu mimi kwa mfano hoteli moja ambayo naweza nikaitolea mfano kule mkoa wa Kaskazini Unguja ina vyumba 468. Hasa hizo ni hoteli 10 pengine mpaka 15 au 20 kwa mikoa mingine.
Naam.
Sasa huo ndio utofauti. Na soko unaweza ukajua, je, watapata wapi soko? Ninavyokuambia hoteli hiyo yenye vyumba hivyo imejaa mpaka mwezi wa 9.
Naam.
Ukichelewa kubook maana yake huipati. Kwa maana ya kuwa bado watu wanakuja na wana uhitaji mkubwa. Na kwa hali ya amani na utulivu inavyoendelea kutamalaki kwenye nchi yetu, basi matumaini yangu kwamba utalii utazidi kukua na wageni wataendelea kupenda kutembelea nchi yetu.
Naam. Pia tumekuona mara nyingi ukitatua migogoro ya ardhi, ukishiriki katika migogoro mbalimbali, na hili ni tatizo kwelikweli katika jamii yetu. Hili hasa kwenye mkoa wako likoje?
Ni kweli kwamba suala la migogoro ya ardhi lipo, na si mkoa wangu tu, nchi nzima kwa ujumla lipo, na ni tatizo ambalo utatuzi wake linahitaji busara kubwa na hekima.
Naam.
Na huwa natumia neno hilo la busara na hekima kwa sababu suala la migogoro ya ardhi ni suala la linakaribiana na baadhi ya masuala ya imani ya watu. Maana yake ni dignity, ni utu wa mtu.
Naam.
Sasa hivi ardhi imekuwa ni changamoto kutokana na kwanza kupanda thamani. Ardhi sasa hivi imekuwa na thamani kubwa. Zamani unakwenda, babu nataka kulima, achukua wewe lima tu.
Naam.
Mimi nataka kujenga, jenga tu, huhitaji kuandikiwa wala huhitaji chochote.
Naam.
Lakini leo hayo hayapo. Watu wanagombana na kupigana kwa sababu ya ardhi. Kwa hiyo kupanda thamani ardhi peke yake sio tatizo peke yake, lakini tatizo linakuja zaidi kwamba baadhi yetu wananchi na baadhi yetu viongozi tunaifanya ardhi kama ni bidhaa badala ya kuwa ni rasilimali.
Naam. Naam.
Nini maana yangu?
Naam.
Maana yangu ni kwamba ardhi kuifanya kama ni bidhaa badala ya kuwa rasilimali ni kwamba kila mmoja anauza ardhi, yaani tunauza na kununua.
Naam.
Sasa ardhi haiko hivyo. Ardhi ni rasilimali. Rasilimali hazifanywi hivyo.
Rasilimali hutunzwa. Ukitunza rasilimali ndio ile dhana ya hazina, unakuwa umeweka hazina. Wengi wanadhani hazina ni pesa tu.
Naam.
Hazina ni vitu vingi, ikiwemo rasilimali ya ardhi.
Naam.
Na mimi hii huwa na tahadhari nayo sana ardhi, kwa sababu watu wanatuambia kwamba hata mapinduzi ya Zanzibar yalichachushwa sana na suala la ardhi.
Naam.
Na kwa nini? Kwa sababu kwa wakati huo sisi tulikuwa hatujui thamani ya ardhi kiasi hicho. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakitawala walikuwa wanajua. Kwa hiyo kuna vitu sisi tulikuwa hatuna, mfano sukari, hatukuwa na kiwanda.
Naam. Naam.
Nguo, hatukuwa na kiwanda. Hivyo vyote vilikuwa tunategemea kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo unaweza ukawa huna pesa kwa maana ya cash, lakini unahitaji nguo, unahitaji sukari, unakopeshwa sukari, unaambiwa, au nguo unaambiwa ikifika miezi miwili hujalipa, nachukua kipande chako fulani cha ardhi. Hasa tujiulize, hivi nguo au sukari mbadala wake ndo ardhi?
Mm. La.
Yumkini sio kweli.
Naam.
Maana kwa nini wasingeithaminisha hiyo ardhi kwamba kilichobaki, yani basi nguo nilokupa ina thamani ya shilingi 10, ardhi yako ina thamani ya shilingi 10,000, basi naichukua kwa 10,000 na kupa wewe 9,990, 10,000, shilingi 10 yangu nishachukua ya sukari. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo hili ndio maana nimekuwa na tahadhari nalo sana mimi. Kwa hiyo migogoro ya ardhi ipo na itaendelea kuwepo kidogo, kwa sababu mbali na hizi za kijamii na za kiuchumi, lakini pia ziko na za kitaalamu. Sababu za kitaalamu zinazoongeza migogoro ya ardhi ni kwamba ardhi yoyote duniani, si tu Zanzibar, inatakiwa ifanyiwe mambo makuu mawili kwa matatu.
Naam.
La kwanza, ipangwe. Lazima uipange ardhi. Kuipanga maana yake nini? Useme hapa patumike kwa kilimo.
Naam.
Maana yake atakaye kuja kutaka kujenga anatumia kinyume na mipango. Na ndio sheria ya kwanza hiyo ya ardhi ni nini?
Naam.
Mpango.
Mpango.
Kwanza papangwe. Pili, papimwe. Hicho unachonambia kwa ajili ya matumizi ya kilimo kina ukubwa gani, ili nisije nikaingia kwenye eneo la kilimo.
Naam.
Tatu, igawiwe, kwa maana ya kila mmoja awe na hati ya haki ya matumizi ya ardhi. Maana yake ikitokea hivyo hakuna mgogoro tena wa ardhi, maana ardhi zote zinajulikana kwa kupangwa, kwa kupimwa na kwa hati, kwamba zinamiliki, haki zake zinamilikiwa na watu gani na gani na gani. Kwa hata hiyo inaitwa pengine baadhi ya maeneo kwamba hili eneo la serikali litakuwa linajulikana lina hekta 20 ambazo pengine 10 ni kwa ajili ya makazi, 10 ni kilimo na kadhalika. Kwa hiyo kitaalamu au kiufundi, hilo nalo ni moja ya changamoto ya migogoro ya ardhi, kwamba sehemu kubwa ya ardhi yetu haijapangwa, haijapimwa na haijatolewa hati. Kwa hiyo hilo ndio linasababisha migogoro ambayo mara nyingi migogoro iko ya aina hizi mbili, ama umilikaji ama mipaka.
Mbili.
Hapa kwangu mie sio kwako wewe. Sababu gani? Mpaka wangu umesogea huku. Kwa nini wakagombania mpaka? Kwa sababu hakujapimwa.
Na kama tatizo limeshagundulika, serikali sasa ina mpango gani juu ya hilo kuweza kutekeleza hayo ambayo umezungumza?
Ni jambo kubwa na zito, si la mara moja sana, kwa sababu mimi kwa bahati niliwahi kufanya kazi kwenye sekta hiyo.
Naam. Naam.
Niliwahi kuwa mkurugenzi mipango, sera na utafiti kwenye Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji na Nishati kwa wakati huo.
Naam. Naam.
Kwa sasa imebadilika ile sekta.
Naam.
Kitu ambacho tumekikosa hadi sasa, kwa sababu kupanga ardhi, kuipima na kuigawa yote ni fedha au ni uwekezaji mkubwa sana,
Naam.
na ni uwekezaji ambao kwa bahati mbaya sio kwamba unakwenda kukuta kwamba kila kitu hakina mwenyewe.
Mm.
Unakwenda kukuta kila kitu kina mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo kuna mchakato, na ndio maana hii ardhi ina sheria nyingi.
Naam.
Kuna sheria karibu 9, zote zinazungumza ardhi, 9 kwa 10 mpaka 11 wakati mwingine.
Naam. Naam.
Mipango miji ni ardhi, upimaji ni ardhi, ugawaji ni ardhi, utambuzi ni ardhi, uhaulishaji ni ardhi, usajili ni ardhi, mahakama ya ardhi.
Mm. Naam. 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 Mm.
Zote sheria za ardhi hizo.
Naam.
Lakini pia kuna na sheria inayo uthamini wa ardhi, halafu kuna na sheria mama ya kamisheni ya ardhi.
Naam.
Lakini kuna mbili nyingine zenye mnasaba na hiyo hiyo ardhi, ingawa sio moja kwa moja.
Naam. Mm. Naam.
Condominium ni ardhi.
Naam.
Maanake condominium, jengo moja hili linamilikiwa na zaidi ya watu watatu, ni ardhi.
Naam.
Lakini pia kuna sheria nyingine wanaita Limitation Act, sheria ya ukomo wa matumizi. Kwa maana sheria hiyo nayo inaikuta ardhi kwa upande mwingine, kwa sababu inaenda kuzungumzia nini? Inakwenda kuzungumzia kwamba endapo nimeitumia ardhi mfululizo kwa miaka 12 na hakukuwa na tatizo lolote, na nimeiomba serikalini na nikakubaliwa, maana yake hiyo ardhi tayari, na hiyo nayo ni sheria inayokuja kwenye ardhi.
Naam.
Kwa hiyo unakuta ardhi ni uwanja mpana kidogo. Sasa nini kinatokea? Wakati mwingine kinachotokea, sisi wenyewe tunakuwa wakati mwingine viongozi hatuijui hiyo.
Naam. Mm.
Unachukua sheria yako moja tu ya umilikaji, haitoshi kutatua mgogoro wa ardhi, lazima uguse na nyingine zote ili uweze kupata haki, na lazima utafute primarily au ile haki ya msingi ilikuwa kwa nani.
Naam. Naam.
Halafu tena kama kuna matatizo mengine mengi yaliyotokea, yalitokeaje, ikawaje, ili uweze kufika mwisho kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Kwa hiyo kweli tunayo migogoro na tunaendelea kuitatua hatua kwa hatua kwa kushirikiana na wenzetu wenye dhamana ya ardhi, kwa sababu ardhi ina sura mbili pia kwenye usimamizi.
Naam. Naam.
Kitaalamu wanaita kuna land administration. Hilo si jukumu letu sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, masheha, hatuhusiki kwenye land administration.
Naam.
Nini maana ya land administration? Ndio hiyo kugawa, kupima, sijui kupanga, hayo sio ya kwetu.
Naam.
Sisi tunaingia kwenye land management. Wakeshapanga, wakeshapima, wakeshagawa, sisi tunasimamia hayo matumizi yasije yakafanywa vinginevyo.
Naam.
Isipokuwa kwenye sheria ya mipango miji na vijiji imetutambua wakuu wa mikoa moja kwa moja kwamba tunahusika kwenye mipango mikuu ile wanaita planning ile ya jumla kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nini jitihada iliyochukuliwa kutatua hayo?
Naam. Naam.
Kwa upande wetu tumejaribu kuanza angalau kuwa na vision, kuwa na ndoto. Tumeanza hilo, tumewashirikisha wenzetu wa ardhi na serikali. Tumepata watu ambao wana mwelekeo, tukifikia makubaliano kupitia sekta, kwa maana Wizara ya Ardhi, wanaweza kuja kuyafanya hayo yote kwa gharama zao, kuanzia kupanga, kupima na kusaidia Wizara ya Ardhi kugawa. Ili nini ndoto yetu? Ndoto yetu ni kwamba hata mita moja au nyanda moja ya ardhi iliyoko mkoa wa Kaskazini Unguja, wewe uwe Marekani, uwe unajua hiyo ni ardhi ya nani.
Naam.
Huna sababu ya kupiga simu wala huna sababu ya kutafuta dalali.
Naam.
Utajua kwa nini? Itapimwa kidijitali, kutatengenezwa mfumo maalum, mfumo ambao utawezesha mtu yoyote na utaingizwa kwenye mitandao, mtu yoyote kuweza kujua kipande chochote cha ardhi mahali popote ni cha nani, kina ukubwa gani, matumizi yake yepi, na kadhalika na kadhalika.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ndoto hizo tunazo, lakini hizo ni ndoto kubwa.
Naam.
Ndoto ndogo tumezianza, tumeanza kwa kushauri na hatua zimeanza kuchukuliwa, kupima, kupanga na kupima maeneo ya viwanda. Tumeshapima eneo la Pangatupu la hekta 160 na limeshagawiwa kuwekwa beacon kwa ajili ya viwanda. Kama hivyo ambavyo kuna master plan ya eneo la bandari ya Mangapwani. Ile sio bandari peke yake, ni bandari lakini pia kuna na mji. Kwa hiyo Hilo nalo pia tayari ni sehemu ya hatua kwamba mpango tayari upo, ni suala la kupata mwekezaji akaja akawekeza makazi ya kisasa, na ndio maana huwa nawaambia watu sasa mji unakuja kaskazini kwa sababu tayari mipango ipo.
Bila shaka. Naam.
Lakini pia tuna ndoto ya kuwa tupanue wazo, eneo la viwanda la Mangapwani limeungana na eneo la Mahonda. Mahonda tuwe na mji wa viwanda, Mkokotoni tuwe na mji wa utawala, Nungwi tuwe na mji wa biashara, ukanda wa pwani ule wa mashariki wote tuwe na mji wa utalii. Na yako maeneo tunapanga haya yawe uwanja wa ndege, hapa kuje vyuo vikuu, hapa kuje kilimo. Kwa hiyo kinadharia tayari tumeshaweka mpango wa namna gani mkoa uwe. Sasa utekelezaji ndio unahitaji hayo niliyoyasema, uwekezaji mkubwa.
Naam. Tunashukuru na naamini sasa wananchi wameweza kufahamu sasa nini mipango ya serikali katika mkoa wako, na inshallah tutafika huko, lakini tungependa kujua Kaskazini sasa inaendeleaje kimaadili?
Inshallah. Kimaadili Kaskazini ukilinganisha miaka ya kabla ya utalii na sasa ina utofauti kidogo, kwa sababu wakati ule muingiliano haukuwa mkubwa wa watu.
Naam. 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 Naam.
Sasa hivi muingiliano umekuwa mkubwa. Kwa baadhi ya maeneo zipo changamoto, na tumekuwa tukipokea baadhi ya wananchi ambao wana malalamiko ya vitu hivyo. Kwa hiyo wajibu wetu kama serikali ni kwenda kusimamia na kuelekeza utaratibu unaofaa uchukue nafasi yake, kwa maana ya kwenda kuchukua hatua. Na niwashukuru sana wananchi kwa sababu wamekuwa makini sana na jambo hilo. Anapojaribu mtu kutaka kuvunja maadili ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, hawachelei. Wanapokuwa hawakuchukua hatua, basi umshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini wakati mwingine unaweza ukakuta na hatua wamechukua. Kwa hiyo wanalizingatia sana suala la maadili. Kila kijiji takriban au shehia kuna kamati inayoshughulika na suala la maadili. Dhamira ni kuona kwamba hatuvuki au hatutoki kwenye maadili yetu. Liko jambo la ziada linajaribu kidogo kututikisa kule nalo, ambalo ni matumizi ya dawa za kulevya. Kuna maeneo hayana utalii, lakini vijana kidogo wameanza kuleta shida. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo nalo hilo tumekuwa tukilifanyia kazi kwa karibu na wenzetu wa dawa za kulevya. Hata ukienda ukisoma leo kesi za mahakamani za Zanzibar za dawa za kulevya, nina hakika, sisemi ninaamini, nina hakika kesi nyingi zinatoka mkoa wa Kaskazini Unguja.
Naam. Naam.
Ni kwa sababu ya jitihada mahususi ya kusimamia eneo hilo, kwa sababu tusipolisimamia vizuri litatuharibia wananchi wetu, kwa maana ya litatuharibia nguvu kazi yetu, lakini upande wa pili hata huo utalii unaweza ukaja ukawa ni utalii wa dawa za kulevya. Sasa huko tunajitahidi kukinga tusiwe na utalii wa dawa za kulevya, wala tusiwe na utalii wa wanaita prostitute Kiingereza, wa ukahaba.
Naam.
Hayo tunajitahidi yasitokee kwenye mkoa. Kwa hiyo mbali na ulinzi wa usalama na usalama wa mambo mengine, lakini na hayo tumeyapa mtazamo maalum.
Asante sana.
Asante kila la heri.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, hatuna la ziada, tukushukuru kwa kuwa nasi kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, na tulikuwa tuko naye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayoub Mohamed. Basi nawe tukushukuru na endelea kututazama. Asante sana.
Nashukuru sana. Asante.
Asante, shukrani sana.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.